VETA tuko hapa kwenye maonesho ya viwanda ya mwaka huu tukiendelea kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi kujiunga na elimu na mafunzo ya ufundi stadi, lakini pia kuwaelezea namna ambavyo tunaendelea kujipanga na kujiandaa kuendelea kuisaidia nchi kuelekea kwenye huu uchumi wa viwanda kwa kuzalisha mafundi stadi wa kutosha. Tunachofanya kwa sasa hivi tumeamua kupanua mipango yetu au programu zetu za mafunzo ili tuendelee kuzalisha mafundi wengi zaidi, mahiri zaidi, kwa sababu kimsingi tunaposema Tanzania viwanda, viwanda haviwezi kuendeshwa bila kuwa na mafundi stadi. Mafundi stadi ndio wanaoendesha viwanda. Mafundi stadi ndio wanaohitajika kwa wingi zaidi kwenye makampuni, kwenye viwanda, katika shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo ili viwanda viweze kuendeshwa kwa ufanisi na kwa tija, lazima tuwe na mafundi stadi mahiri na wa kutosha. Kwa hiyo hicho ndio tunachoendelea kukifanya. Na kwa hivyo sasa tumepanua programu zetu za mafunzo kwa kuhusisha mafunzo ya aina tofauti tofauti. Kwa mfano kwa sasa hivi pamoja na mafunzo ambayo yanaendelea chuoni, tuna mafunzo pia ambayo tunayafanya kwa kushirikiana na viwanda au kwa kushirikiana na makampuni, ambapo wanafunzi au vijana ambao wako kwenye mafunzo hayo wanakuwa katika mzunguko. Kipindi fulani wanakuwa chuoni, kipindi fulani wanakuwa mahala pa kazi au kiwandani. Mfumo huo tunauita uwanagenzi. Lakini tunaendelea kupanua pia taratibu za mafunzo kwa kuwa na mafunzo ya masafa kwa njia ya simu. Simu hizi smartphone ambazo watu wanazitumia kwa kuchati tu pengine kwa burudani, lakini inaweza ikawa darasa ambapo mtu atajifunza ufundi stadi kupitia simu na kisha ataunganisha sasa na mafunzo ya vitendo kwa vitendo ambayo atakwenda kuyafanya chuoni kwa muda mfupi. Bado pia tunaendesha hata mafunzo kwenye jamii na bado tunaangalia mafundi ambao wako mtaani lakini hawajawa rasmi, walijifunza tu ufundi mtaani, hawakupitia chuoni. Kwa hiyo tunachofanya, tunafanyia tathmini, tunagundua mapungufu yao, tunayaboresha na tunawarasimisha. Huo ni mfumo mwingine. Kwa hiyo tunazidi kupanua mifumo ili tuweze kufikia watu wengi zaidi, tuweze kuzalisha nguvu kazi nyingi ya kutosha kwa maendeleo ya viwanda. Na pamoja na hilo pia tunaanzisha vyuo mbalimbali. Tumeendelea kujenga vyuo mbalimbali vya mikoa ili tuweze kuwafikia wanafunzi wengi zaidi. Hayo yote yanafanyika kwa kutambua kuwa kama nilivyosema hapo awali, ufundi stadi ndio unaohitajika kwa wingi, yani mafundi stadi ndio wanaohitajika kwa wingi zaidi katika kuendesha viwanda, na ndio maana tunasema kwamba viwanda vinahitaji ujuzi na ujuzi unapatikana VETA.